Yesu.
Amen.
Tumsifu Yesu tena kanisa.
Amina.
Ni furaha yangu, ni asubuhi nyingine mpya Bwana ametujalia, ametuamsha tukiwa wazima, ametupa fursa ya kuweza kufika katika hema kumwabudu. Haleluya.
Amen.
Ni kipindi cha neno, acheni tukabidhi kipindi hichi mikononi mwake Bwana akapate kutawala yeye. Baba Mungu wa mbingu na nchi na vyote vionekanavyo na visivyoonekana, tazama Baba, wewe unapendeza, maana hakika ni kwa wema wako umetufanya Baba tukapata kuweza kuamka siku ya leo. Umetukutanisha katika hema hii Baba, lengo na kusudio ukawa ni kuweza kukuabudu wewe, kukushukuru na hata kushuhudia ukuu wako Baba umeweza kutendea katika juma lote. Uhimidiwe, uinuliwe kwa kweli Mungu unastahili, maana hakuna kufananishwa nawe. Tazama Baba, imefika majira ya kwenda kunena neno lako ambalo ni chakula cha roho. Yesu ukapate kunitangulia kama jinsi ulivyoniandaa, nikanene yale Baba yanatokana kwako, bali nisinene kama mimi, e Bwana mabwana. Fungua masikio ya rohoni, fungua macho ya rohoni, tukapate kusikia na hata kuona kile Baba umekusudia kwa ajili ya siku ya leo. Uhimidiwe kwa kweli Mungu uliye mwaminifu, nikiamini umeenda kutenda, na ni kwa uweza jina lako Mwokozi Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.
Amen.
Tumsifu Yesu. Mnaweza kaa waimbaji na wengine.
Amina.
Sasa tunaenda katika ulimwengu mwingine ambao ni ulimwengu wa kukata kila aina vifungo vyote. Haleluya.
Amen.
Ni kipindi cha neno. Ningeomba kila mmoja akapate kukaa atulie, kwa sababu hichi kipindi shetani wa mjanja huleta pita pita nyingi ili lile neno lisiweze kupata nafasi, lakini kwa jina la Yesu naomba utulivu. Haleluya.
Amen.
Kwa faida ya wale ambao wamenisahau ama wale ambao wananisikia sauti hii, kwa majina yangu najulikana kama mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Haleluya.
Amen.
Nikiwa ni mzee mahali hapa, niko chini ya mtumishi Charles Ongoro, baba yangu wa kiroho aliyeweza kunilea mahali hapa hadi kufikia masaa haya nikiwa bado niko chini yake. Haleluya. Basi najulikana kama jinsi nilivyowaambia, nikiwa ni mzee na nina watoto na mke mmoja, japo hayuko kwa saa hii, alienda mazishi sehemu ya Kaloleni. Najua alikuwa tumefiliwa pamoja na ndugu yetu Rua. Sasa ilifika mahali waliokuwa wamefariki walikuwa ni watatu, ikabidi tukajigawanya. Mimi nilikuwa tu mazishi karibu hapa Umoja Raba, mtumishi Rua alienda Kaloleni sehemu inaitwa Kolongoni, na mke wangu alienda sehemu hapo Tiberi, hapo pia kulikuwa na mazishi mengine, sababu mamangu alikuwa hapo, ikabidi yeye aelekee huko. Kwa hivyo ilifika mahali tukajigawa, lakini yote ilikuwa ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Mimi nimebahatika kuweza kufika mahali hapa, lakini wengine naona muwaoni bado wanawakilisha mahali waliko. Haleluya. Basi moja kwa moja tunaenda katika kipindi cha neno na ujumbe wa kichwa cha fundisho la leo ni faida za kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Faida za kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Kila jambo unalolifanya huwa lazima liwe na faida. Hivyo tunapoambiwa kwamba tuongozwe na Roho Mtakatifu, sio kwamba huu Roho Mtakatifu anapotuongoza anatuongoza bure. Haleluya. Kunazo faida unapomruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, basi utaweza kuzipata na kufaidika nazo.
Amina.
Haleluya. Ukiwa katika chini ya hii wokovu, chini ya jua. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu.
Amina.
Ningeomba tukapate kufungua pamoja nami katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari ni ule wa 16. Tunaanza tu hapo, tuangalie huyu Roho Mtakatifu ambaye ana faida kutuongoza ni nani?
Kitabu ni Yohana mlango wa 14 mstari wa 6 inasema 16 inasema, nami nitamwomba Baba
Mstari wa 16. Nami nitamwomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele.
17.
Hapo tu.
Amina.
Tumsifu Bwana Yesu.
Amen.
Anasema nami nitamuomba Baba Awape msaidizi mwingine akae nanyi hadi milele. Tumsifu Bwana Yesu. Huyu ni nani anayeongea maneno haya? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Akiwa anaongea na wale kina tenashara, yaani wanafunzi wake. Tumsifu Yesu. Sasa wanafunzi wa wakati huo walikuwa kina Petro na kina Yohana na wengineo, lakini kina Petro na kina Yohana waliobakia ni mimi na wewe. Haleluya. Sasa huyo huyo msaidizi ambaye ndo aliambiwa ataombwa kutoka kwa Baba na aje kukaa nasi milele, ndiye anayekuwa na hizo faida unapomruhusu wewe ama mimi kuweza kutuongoza. Tumsifu Yesu. Si tushahubiriwa kuhusu kuongozwa na Roho. Sasa nataka leo tukaangalie hizo nini, hizo faida. Kwa nini tuongozwe na Roho bali tusiongozwe na elimu tuliyopata duniani, wala tusiongozwe na wazazi wetu. Haleluya. Bali tunaambiwa tukapate kuongozwa na Roho, na katika kuongozwa na Roho tutapata faida. Faida ya kwanza, kwa kuongozwa na Roho, faida ya kwanza kwamba unafanywa kuwa mwana. Haleluya. Unafanywa kuwa mwana. Mwana wa nani? Mwana wa Mungu Baba ambaye ni Yesu wetu, Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Na ukiwa mwana wa Mungu, na maandiko anasema Mungu ni mwenye vyote vilivyomo ama vilivyojaa dunia hii na juu mbinguni. Je, wewe ni nani zaidi? Haleluya. Si wewe utakuwa mtu mwingine muhimu sana ama mtu mwingine wa maana sana. Haleluya. Sasa unapofanywa kuwa mwana, hii inathibitishwa na andiko la Warumi 8:14.
Kitabu ni cha Warumi mlango wa 8 mstari wake ni wa 14. Kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu
Kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu,
hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu,
iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
bali mmepokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, si Roho Mtakatifu. Unajua roho ziko nyingi. Kuna Roho Mtakatifu, kuna Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, faida ya pili nimesema unafanywa kuwa mwana wa nani? Wa Baba yetu Yesu Kristo. Na ukiwa wewe ni mwana wa Baba yetu Yesu Kristo, basi wewe ni mkuu kuliko wote hapa duniani, kwa sababu Mungu ndiye mkuu. Na ikiwa yeye ni mkuu na wewe ni mwana wake, basi ni nini sasa wewe utakuwa unakosa? Haleluya. Hakuna jambo utakalolikosa ama utakalolihitaji. Tumsifu Bwana Yesu. Tuchukulie tu mfano wa maneno katika hii dunia, ama tuseme katika nchi yetu, mtoto wa rais, hivi kwa mtazamo wako, katika fikra zako, ni nini anazomwomba babake akakosa kununuliwa? Kwa sababu kama ni fedha siko. Anataka kusema nataka ndege, baba atanunuliwa kwa sababu fedha iko. Sasa jiulize, kama mwanadamu anaweza kufanya makubwa hayo, je, baba yetu aliye juu anaweza fanya zaidi? Tumsifu Bwana Yesu. Hiyo ni faida ya ngapi? Nimesema ni ya pili. Tumsifu Bwana Yesu. Unapofanywa kuwa mwana, sasa umepata kitu kinaitwa msamaha. Haleluya. Unajua sisi sote ni wakosefu, hakuna aliye mkamilifu tukiwa katika hii dunia tukiwa tumevaa huu mwili wa damu na nyama. Huo ndio ukweli. Lakini tunafanywa kuwa wakamilifu ama watakatifu kwa sababu ya nani? Ya roho moja yake Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa msamaha tunakipata kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wake Bwana. Haleluya. Kwa hivyo unapoongozwa na Roho Mtakatifu unafanywa kuwa mwana, na hata unapokosea basi unapata kitu kinaitwa msamaha. Haleluya. Kwa sababu hata hivi mimi ni mzazi, watoto hunikosea. Hata leo kidogo wamenikosea kwa sababu kidogo wanicheleweshe ibada, lakini nikajua inaweza kuwa ni hila za shetani, kwa sababu nimewaamsha mapema, nikawatayarisha mapema sana.
Lakini shetani ana hila, kila mmoja hajui viatu vyake viko wapi, sijui nini. Nikajua hii ni mbinu, na nikasema kimoyoni nimekemea, nikasema wewe pepo, wataka nichelewe ibada wakati unajua mimi ni mnenaji. Haleluya. Lakini nimemshinda kwa sababu tumekuja kwa wakati, na nikasema amina. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Kwa hiyo unaporuhusu Roho Mtakatifu akuongoze, unapata kitu kinaitwa msamaha. Na bila msamaha wa Roho Mtakatifu wewe ni bure. Hakuna mahali utaenda wala huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu. Na hii inathibitishwa na andiko gani? Mathayo 12 ukianza 30 hadi 31.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 12
12 30 hadi 31.
mstari ule wa 30. Inasema hivi: mtu asiye pamoja nami
Mtu asiye pamoja nami
yu kinyume changu, na mtu
yu kinyume changu, asiyekusanya,
asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
31. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru
Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru
watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho
watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
hawatasamehewa.
Endelea 32.
32. Naye mtu yeyote atakaye nena neno juu ya mwana
Naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa,
atasamehewa, bali yeye atakaye nena neno juu ya Roho Mtakatifu
bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu
hatasamehewa katika ulimwengu huu,
hatasamehewa katika ulimwengu huu,
hatasamehewa katika ulimwengu huu.
hatasamehewa katika ulimwengu huu wala.
Sorry, wacha nirudie hapa. Nitarudia 32. Naye mtu yeyote atakaye nena neno juu ya mwana wa Adam
Naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa,
atasamehewa, bali yeye atakaye nena neno juu ya Roho
bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa
Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, wala katika ulimwengu
katika ulimwengu wa sasa ujao.
wala katika ule ujao.
Haleluya.
Amen.
Tumsifu Bwana Yesu. Tunaona hapa maandiko yanasema wanadamu pamoja na kejeli zao zote wanaweza kumkejeli mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu hapa inasimamia nani? Yesu. Mwanadamu ni Yesu yule aliyovaa mwili huu wa damu na nyama. Tumsifu Yesu. Lakini maandiko yanasisitiza ya kwamba yule anayemkufuru huyo Roho wa Bwana, basi mtu huyo hatawahi pata msamaha katika dunia hii ya sasa na hata dunia ile ijayo. Tumsifu Yesu. Huyu Roho anayetajwa hapa ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Hivi inamaanisha nini? Hakuna msamaha unaopatikana isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu. Sasa ikifika mahali wewe unamkufuru huyo Roho ambaye ndiye anayeweza kukupa msamaha, basi sioni kama unaweza pata msamaha kwingine. Kwa sababu gani? Ikiwa mwana anamkana baba, atapata baba mwingine wapi tena? Hakuna. Tumsifu Yesu. Hivyo kuna faida kubwa sana unaporuhusu moyo wako, unaporuhusu wokovu wako, unaporuhusu maisha yako na kila kitu chako kiongozwe na Roho, utapata faida kuu, kwa sababu kwanza utafanya kuwa mwana, utapata msamaha wa Roho katika dunia hii na hata katika dunia ijayo. Tumsifu Yesu. Sisi tunafahamu sote kwamba baada ya kufa ni hukumu. Sasa wakati wa hukumu utapata nini? Msamaha, kwa sababu ukiwa umesamehewa hapa duniani, basi hata mbinguni utapata huo msamaha. Lakini ukikosa kusamehewa hapa duniani, hata huko juu mbinguni pia utaambiwa pita mkono huu wa kushoto, ewe mbuzi. Tumsifu Yesu. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Faida za kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tumsifu Bwana Yesu. Unapoongozwa na Roho Mtakatifu, faida nyingine, Yeye hutufundisha hata kuomba. Tumsifu Yesu. Unajua maombi ni kati ya zile silaha ambazo mteule tuliambiwa tuzivae. Haleluya. Na ni silaha nyingine ambayo kumpinga shetani vikali sana. Tumsifu Yesu. Lakini shetani ni mjanja, na ni mjanja kwa sababu gani? Alikwisha fahamu hilo kwamba maombi ni silaha ambayo huwa inamchoma. Kwa sababu katika kuomba yeye, katika maombi huwa kuna ufalme wa giza unaporomoka. Sasa ameleta ujanja katika hayo maombi. Inafika mahali unaweza kuwa unaomba na hujui unaomba nini. Tumsifu Bwana Yesu. Kuna watu tunavyoongea wanafunga Monday to Sunday, lakini la ajabu ni kwamba hauoni mabadiliko yoyote katika kile wanachokiombea. Kwa sababu gani? Hawajui namna ya kuomba. Tumsifu Yesu. Maombi yako kila aina. Kuna maombi ya kuomba msaada kwa sababu uko katika tatizo. Kuna maombi ya kushukuru. Kuna maombi ya kukemea. Tumsifu Yesu. Hivi niwaulize, mtu amepagawa na pepo, wewe unamwombea neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, hiyo pepo litatoka kweli? Kwa sababu gani? Ni maombi ndiyo, lakini sio maombi yanayopaswa katika ile hoja ambayo inahitajika. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo wengi tunakosa namna ya kuomba, ndio maana tunaomba usiku na mchana, hata tunalia machozi, lakini hatujibiwi kwa sababu hatujui namna ya kuomba. Lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu, yeye hutuombea, kwa sababu maandiko yanasema kabla utamke amekushajua haja ya moyo wako. Hivyo anahitaji tu moyo wako ule uliobondeka kwa kutamka kile unachokihitaji kwa usawa, naye anakutimizia, kwa sababu aliahidi kwamba anatenda, maana hiyo ni kazi yake. Tumsifu Yesu. Na hiyo inathibitishwa na andiko Warumi 8:26. Tunaenda kwa maandiko, tusiongee tararira. Haleluya.
Kitabu ni cha Warumi mlango wa 8 mstari wake ni wa 26. Inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia
Yeah. Kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu,
udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua
kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua
kusikoweza kutamkwa.
kusipoweza kutamkwa.
27. Na yeye aichunguzaye mioyo
Na yeye aichunguzaye mioyo
aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu
aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo.
kama apendavyo Mungu.
Haleluya. Hapo tu tumsifu Yesu. Ni kweli kabisa hatujui kuomba, lakini kwa sababu Roho ni mwaminifu, yeye hutuombea. Unaweza kuwa unaomba gari, lakini kwa sababu Roho anajua hiyo gari kwamba utakapoipata itakuletea madhara kesho yake, yeye akafanya nini? Akaicancel hiyo maombi, akasema hapana, badala ya gari chukua baiskeli. Tumsifu Yesu. Ama wewe endelea kutembea na miguu tu, unafika unakokwenda. Haleluya. Kwa sababu gani? Yeye ni Roho mwenye upendo. Tumsifu Yesu. Unaweza kuwa wewe na kazi yako ni kuomba, unaombea tu jirani yako apate mateso. Sasa hiyo maombi hiyo ni maombi gani? Roho Mtakatifu akaona huyu pana. Sasa wengi tunaomba ama tunaingia katika maombi tukiwa tumejaza mioyo yetu chuki kiasi ya kwamba tunazuia hata yale maombi yetu. Tumsifu Bwana Yesu. Lakini kwa sababu Roho ni mwaminifu, maandiko yanasema yeye hutuombea. Yaani wacheni niwape ushuhuda kidogo. Tumsifu Yesu. Mimi kuna wakati katika hizi pilika pilika zangu pambana kiasi ya kwamba naweza panda pale kwa kitanda pale, nikasema acha kupumzike kidogo, alafu nitaomba baada ya masaa ya kuwa naenda kulala. Nikishtuka ni kama saa 8. Lakini kuna kitu moja ambayo nimekuwa nikishuhudia nikiwa katika usingizi, huwa ninaota, ninaomba. Sasa nikiamka ninasema kweli huyu alikuwa anaomba, huyu ni Roho ananiombea, kwa sababu shetani ameniletea ule usingizi ili nisiweze kuomba, lakini kwa sababu Roho ananipenda ananiombea. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Lakini hiyo usifanye kwa desturi, usiseme Nzai uombewa, mimi naweza kuwa wewe na wewe tuko tofauti. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu utakapomruhusu kuongoza katika mambo mengi, kuna faida nyingi sana. Tumsifu Yesu. Maombi Nimewaambia kuna maombi aina mbalimbali. Kuna maombi ya kuhitaji msaada, kuna kuomba uponyaji, kuna kuomba ulinzi. Unasafiri, unaenda sehemu pengine za mbali kutumia vyombo, unamwambia Bwana, naomba nitangulie nakokwenda. Huwezi sema Bwana naomba unipe kazi wakati unaomba unasafiri. Sasa utakuwa hiyo ni confusion. Tumsifu Yesu. Sasa Roho atakufundisha. Tumsifu Yesu. Na mimi nina shuhuda nyingi, kwa sababu nikianza kushuhudia leo hata hii kuhubiri sitaweza. Lakini kiukweli mimi nimeona Roho akunishuhudia mambo mengi. Ameniepusha na mambo mengi sana ambayo hata mengine huwa natafakari najiuliza, kwani mimi nina faida gani kuu kwa Mungu mpaka ananiepusha namna hii? Tumsifu Yesu. Unapoongozwa na Roho Mtakatifu, mimi kama mimi ni fundi, na kuna sengine huwa tunapata nini kazi. Inafika mahali ushafanya ile inaitwa quotation, umeenda kumkabidhi mwenyewe, anakuuliza sasa hii pesa ngapi utanifanyia? Lakini kwa sababu tunaongozwa na Roho, mimi kama mimi huwa nafanya hivi, ninapofanya ile hesabu kwanza kabla niende kukutana naye, huwa namwambia Roho Mtakatifu nitangulie katika hata mazungumzo utakayoongea, tangulia na hata kile ambacho napaswa kufanya kwa hii kazi. Na ninafanya kushtukia, nimemwambia nipe 50,000. Na yule bwana utamwona ana sita sita, lakini hata ruka wala hata kataa sana, kwa sababu ni kama Roho ameona hii kazi inapaswa kwa hii hela. Tumsifu Yesu. Lakini ukiwa unaongozwa na mwili utaleta tamaa zako, nipe 200,000, na mwisho kukwisha hiyo kazi unaikosa. Tumsifu Yesu. Kuna wakati fulani kuna jirani yangu alikuja akaniambia nimfanyie hesabu ya kazi nyingine ndogo tu, ilikuwa ya mabati 30. Lakini la ajabu aliponiuliza leba, mimi nikamwambia huyu mtu mwambie 15,000 hii kazi naweza fanya. Ananiambia hiyo ni kidogo sana. Ilikuwa wiki ya Disemba inaelekea sikukuu. Sikukuu hii haja wewe alafu unaongea pesa kidogo hii. Huyu mtu mimi nitamwambia 100,000 huyu. Hata nilikuja nikamhadisia mchungaji nikamwambia kuna kijana mwingine amenishangaza, na mchungaji aliniambia hiyo kazi huwezi kupata, na hatukuipata kweli. Kwa sababu gani? Hata hivi wewe ukiwa na akili timamu, kichwa mabati 30 unamwambia mtu 100,000, utapata wapi hiyo pesa? Hata kama tajiri vipi? Sasa nikamwona huyu mtu ameweka ile inaitwa tamaa, na siku zote tamaa unaambiwa ni mbaya, ni mbaya. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa unapomruhusu Roho, Roho atakuongoza hata katika kazi unayoifanya. Utafika mahali utaongea bei inayopaswa na hata utazozana tajiri, kwa sababu umemwambia nini? Roho mwenyewe ametawala katika hayo yote. Tumsifu Yesu. Sasa tukienda katika maombi, hii ni maandiko tutawasomea, mtaenda kusoma wenyewe sababu ni maandiko mshazoea. Kuna aina ya maombi na jinsi unavyopaswa kukaa wakati unaomba, yaani maombi ya mfungo. Hii tunaipata katika Mathayo 6 ukianzia 16 kuendelea, hiyo utaipata, tena utajisomea mwenyewe. Tunaenda katika kitabu cha Mathayo 5 6 5 na hadi 14. Hapo tunaona Yesu sasa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Tumsifu Yesu. Kuna namna ya maombi ambayo hii sasa maandiko yanasema hayo ndiyo maombi yanayompendeza, na hii tutaipata katika kitabu cha Isaya 58. Kwa haraka haraka tunataka usome kuanzia 1 na kuendelea, tutafika mahali nitakwambia wacha. Isaya 58 kuanzia tu 1, tembea tu.
Kitabu ni Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Piga kelele, usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta,
uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Mstari wa pili, walakini
Walakini
wanitafute kila siku,
wanitafute kila siku, wanitafuta kila siku.
wanitafuta kila siku, kunipenda kujua njia zangu,
Nipenda kujua njia zangu,
kama vile taifa waliotenda haki,
kama vile taifa waliotenda haki,
Wasioacha sheria ya Mungu
Wasioiacha sheria ya Mungu wao.
wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu.
Hufurahi kumkaribia Mungu.
Mstari wa 3. Husema, mbona tumefunga
Husema mbona tumefunga
lakini huoni?
lakini huoni?
Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii?
Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii?
Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote. Piga pause tu hapo. Tumsifu Yesu. Hawa wanaoongelewa hapa ni wateule wa Mungu. Tumsifu Yesu. Yaani wao wanamuuliza Bwana, sisi tunafunga lakini mbona hutuoni? Yaani ni kwamba katika kufunga kwao maandiko wanasema wanafunga kweli, lakini Mungu hawajibu. Kwa sababu gani? Wanaoyafungia kwanza ni kwa ajili ya anasa zao. Tumsifu Yesu. Anasa zao ni kwamba yani wewe unaomba ni kwa ajili ya kutaka kujibinafsisha wewe kama wewe. Tumsifu Yesu. Na katika kile utakachokipata kwa ajili ya kuweza kumfinyilia mwingine. Tumsifu Yesu. Kuna mtu kwenda kununua gari, kusudio lake ni kwamba akamuonyesha jirani yake kwamba ana gari, hivyo au atakuwa akimuonyesha kwamba mimi na gari, akimwona barabarani anamtifulia vumbi, yani kumuonyesha kwamba mimi sasa niko juu kuliko wewe. Tumsifu Yesu. Yaani kama vile wale mama wa Kiswahili huenda wakanunua maleso kwa ajili ya kumchamba jirani yake. Yaani anafunga ile leso kwa yale maandishi ni ya kama kumkejeli jirani yake. Tumsifu Yesu. Yaani haendi kuvaa nguo, kununua nguo kwa sababu ya kujistiri, bali ya kufanya nini? Ya kumchamba jirani yake. Haleluya. Ambapo hapo utakuwa sasa sio usawa ambao unampendeza Bwana. Lakini maombi yanayompendeza Bwana ni yapi? Tuendelee sasa.
Mstari wa 4. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana
Tazama, nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana
na kupiga kwa ngumi ya uovu.
na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu.
juu. Mstari wa 5. Je, kufunga namna hii
Je, kufunga namna hii ni saumu
ni saumu niliyoichagua mimi?
niliyochagua mimi?
Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake?
Je, ni siku ya mtu kujidabisha nafsi yake?
Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia
Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake.
na majivu chini yake. Je, utasema nini siku ya kufunga
Je, utasema nini siku ya kufunga
na ya kukubaliwa na Bwana?
ya kukubaliwa na Bwana?
Mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua
Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira,
Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira,
kuacha huru
kuwaacha huru waliolemewa,
waliolemewa na
walioonewa
walionewa na kamba
na kwamba
na kwamba mvunje kila nira.
kila nira. Piga pause. Tumsifu Yesu. Huu mstari wa 6 sasa unatupa saumu ile inayompendeza Bwana. Tumsifu Yesu. Mimi kama mimi kwanza huwa napenda sana kuingia katika maombi ambayo ninaomba kwa ajili ya mwingine. Yaani huwa najisikia kubarikiwa. Tumsifu Yesu. Nilipokuwa shuleni nilikuwa napenda sana somo la hesabu na nilikuwa vizuri katika mahesabu. Tumsifu Yesu. Sasa Kitu kimoja kilichomfanya mwalimu wangu akawa ananiambia, ukitaka kuwa hodari zaidi katika hili somo, hakikisha kile unachokijua unamfunza na mwingine, ili sasa kadri unavyoendelea kumfunza utazidi kuwa imara. Tumsifu Yesu. Na kikweli hata katika ule mtihani wa mwisho katika shule ya msingi niliscore A. Ikiwa uamini naweza nikakuletea ile karatasi ya majibu ile, kama wanaamini naongea story za matani. Nilikuwa vizuri hesabu yani. Haleluya. Sasa unapojinyima na kujitesa siku nzima ama siku mbili kwa ajili ya kumwombea mwingine akapata kufunguliwa, maandiko yanasema sasa hapo Mungu anapendezwa na wewe kwa sababu kwamba umemfungua nira aliyekuwa amefungwa, unamweka huru. Na anapokuwa huru yeye, hata pia wewe nawe unazidi kuwa huru. Tumsifu Yesu. Lakini si unajitesa mwili wako kwa sababu unataka mwingine ateseke baada ya kufanya nini? Ya kwamba ainuke. Sasa hapo ndipo wengi watu tunafeli, na hiyo kwa sababu haturuhusu wokovu wetu tukaongozwa na Roho, bali tunaenenda kulingana na jinsi miili yetu inavyofanya nini, inavyotuongoza. Maombi ya moyo wangu yakufikie Yesu, ni haja ya moyo wangu, niongoze na Roho. Maombi ya moyo wangu yakufikie Yesu, ni haja ya moyo wangu, niongoze na Roho. Maombi ya moyo wako yamfikie Yesu, iwe haja ya moyo wako uongozwe na Roho. Tumsifu Yesu, ukaweze kupata nini? Faida hizo zote nilizokusomea. Tumsifu Yesu. Hakika Roho Mtakatifu ni mwaminifu, kwa sababu unapomkiri na unapomwamini na unaporuhusu akuongoze, utakuonekana tofauti. Maana itafika mahali muonekano wako wa nje utafanana ule ule wa ndani. Tumsifu Yesu. Maana wanasema utawezaje kupata jino lililo safi kwenye mdomo unaonuka? Inakuwa vigumu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kweli ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, basi hata muonekano wako wa nje, sisi tulio na macho haya ya damu na nyama tutaona kile kilicho ndani yako na tutakujua kweli Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Lakini ukweli ni kwamba unaweza ukatuficha, lakini kwa sababu Roho ni mwaminifu atakuonyesha kile unachokifanya ukiwa huko kwenu huko. Huko kwenu huko ambako hakuna mteule anayekujua kwamba wewe ni mteule. Unajua wateule sisi ni wa maajabu sana. Niwape tu ushuhuda kidogo. Kitambo nilipokuwa sijaokoka, niliwaambia mimi nilikuwa na uraibu wa kwenda Pirates karibu kila Jumapili. Sasa tulikuwa na rafiki yangu mwingine alikuwa hawa wanajiita waswalihina, yani mswalihina ni yule ambaye hakosi sala. Zile zinaitwa sala tano. Yaani mahali popote anapoenda yuko na ile inaitwa walai. Tumsifu Yesu. Sasa siku moja tukaenda kule bichi. Tukiwa katika hali ya ujana, siku ile wanaita kushtua shtua. Sasa yeye kwa sababu ni mswalihina akapiga mahesabu, nikaonekana hii walai. Bwana nitaharibu mipango yangu. Sema wacha nidunge mfukoni, akachukulia walai akidunga mfukoni. Sasa wewe usiwe kama huyo, ukachukua wokovu wako ukadunga mfukoni kwa sababu unataka kufanya nini? Unataka kufanya uovu. Haleluya. Tumsifu Yesu. Simameni. Sitaendelea sana. Asante Mungu Baba, Mungu wa rehema na neema, nakushukuru wakati mwingine nakuja mbele zako. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya neno hili Baba, umepata kunena nasi kupitia Yesu kinywa hichi, e Bwana mabwana. Wacha neno lako Baba likapate kufanya kuzaa mazao mema kama jinsi unavyosema katika maandiko kwamba neno lako halitoki bure Baba. Wacha mioyo yetu Baba ikawe tayari kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu, ili Baba tukapate kufaidika kwayo tukiwa chini ya jua, tukaweze kupata hata msamaha tukiwa hapa duniani na hata juu mbinguni. E Bwana mabwana, tuongoze vyema Baba ili tukatende yale mapenzi yako, na ni kwa Yesu Kristo naomba nikiamini.